Netanyahu atakuwa nchini Marekani leo.
Ndio. Ndio.
Na miongoni mwa stori ya kuchekesha ama ya kufurahisha, kumbuka meya wa jiji la New York hivi karibuni amewahi kunukuliwa akiamuru Netanyahu akamatwe atakapotua New York, lakini baadaye alifuta ile kauli akawa anasema hakuwa na mamlaka hiyo.
Ndio.
Sasa nimeona Netanyahu wakati anaondoka kwenda Marekani amelizungumzia hilo kwamba yule meya alikuwa akichochea chuki tu. Lakini kubwa hapa ni Netanyahu kwenda nchini Marekani kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya kuanzisha mashambulizi ya pamoja wao na Marekani Irani. Baadaye katikati ni kama mmoja katulia, mwingine anaendelea afu anarudi, anaendelea anarudi. Ni kama bado hawapo tena pamoja kwenye wanachokifanya Irani. Kila mtu ana misheni yake sasa.
Mwingine kule yupo Lebanon.
Mwingine yuko Lebanon. Ni ziara ya aina gani? Najua wanakwenda kushiriki baadhi ya mikutano kule, lakini hili la wao na Marekani la kidiplomasia.
Ni kwanza itakuwa ni ziara kubwa sana katika swala zima la mzozo wa Mashariki ya Kati, kwa sababu ziara zote sasa hivi duniani zimekuwa zikigusa swala zima la Mashariki ya Kati, na wanapokutana Marekani pamoja na Israel, na katika hali ya sasa maka ni kwamba hoja kubwa itakuwa ni swala zima la Iran. Sasa kumbuka kama ulivyosema, inakuja hii ziara kukiwa kuna matamko ya meya wa jiji la Manchester Zohran Mamdani, ambaye yeye alisema kwamba Netanyahu anatakiwa kukamatwa kwa sababu anatuhumiwa na makosa ya ICC, International Criminal Court. Na kwa upande wa Marekani wameweza kuwafanyia sanction, yani kuwapa vizingiti na kuwapelekea kutokuwa na imani nao majaji karibia 8 wa mahakama ya ICC, ikiwemo kumuondoa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan. Ukimtazama wamemuondoa juzi nafikiri, wamemuondoa.
Nakumbuka juzi tu hapo.
Sasa hii inakuja baada ya ICC wanasema kwamba Netanyahu amefanya mauaji dhidi ya binadamu kwa sababu watu zaidi ya 70,000 Gaza wamefariki. Maana ni kwamba kuna sheria za kimataifa, hiyo ni genocide. Sasa kumbuka anaenda kuna nchi ambayo haijatia saini mkataba wa Roma wa mwaka 1998 ambalo inahitaji nchi kuweza kuutambua, yani kuratify, ili uweze kushughulikia dhidi ya uhalifu wa kivita. Sasa ukiacha kwamba tazungumza hoja hiyo ya Iran, lakini Marekani si mwanachama wa ICC kwanza, hilo la kwanza, maana haijatia saini mkataba wa Roma. Tushawahi kusema nyingi kwamba ICC imeanzishwa na tamko la Roma la mwaka 1998, yani inahitaji nchi mwanachama Umoja wa Mataifa kuutambua alafu kuridhia, yani kufanya ratification alafu kuutambua kuna sheria zao. Sasa Marekani sio mwanachama, maana possibility ya Netanyahu kukamatwa haipo. Lakini la pili, Marekani umempa Netanyahu kinga kidiplomasia, kwamba huyu mtu amempa security diplomat, kwamba akija kwenye nchi yetu anakuja kama ni mtu ambaye mwenye hadhi ya juu kuna taifa. Of course ni waziri mkuu, anaongoza chama cha Likud, anaongoza serikali kule Israel, lakini bado umempa kinga ya kidiplomasia. Lakini hoja msingi ambayo inatajwa ni sasa ni sheria za ndani za majimbo. Je, anatakiwa hahudhurie katika mkutano wa Septemba wa Umoja wa Mataifa pale New York, ambao meya ni Zohran Mamdani. Lakini sasa wale polisi na sheria za majimbo hazishughuliki na kukamata viongozi na hazishughuliki na kuaddress kutazama masuala makubwa ya kidiplomasia. Kwa hiyo hiyo hoja imebaki juu ya serikali kuu. Lakini zaidi sana ukitazama msimamo wa Trump umekuwa wazi dhidi ya Netanyahu, amekuwa akimkingia kifua. Na kama nilivyosema, zaidi ya waendesha mashtaka 8 na mwendesha mashtaka mkuu ambaye Muingereza Karim Khan ameweza kufanyaje? Ameweza kumuondoa. Sasa Mteo, nakumbuka tulizungumza hapa kwamba mazungumzo, nakumbuka ya Geneva na ya Omani walipokutana, mazungumzo ya Omani yalikuwa yanahusisha Irani pamoja na Marekani.
Marekani ndio.
Na kuna vitu ambavyo walikubaliana. Na yale mazungumzo yanataja kwamba ilikuwa kidogo wafikie mwafaka. Lakini ziara ya Netanyahu akaenda Marekani. Kesho yake tukasikia mashambulizi kwenda kwa Iran na Ayatollah Khamenei aliweza akauawa na viongozi karibia wengi senior wale ya kamati yake ya Irani ya ulinzi na usalama.
Kauawa. Iran.
Sasa anaenda kwenye nchi ya Iran kukiwa kuna ceasefire siku mbili wameweka kati ya Marekani Pamoja na Irani.
Na Iran.
Sasa mpango uliopo sasa hivi kuna CENTCOM kwamba wanataka kupeleka operation, yani ground operation kuna nchi ya Iran, yani kwenda wanasema kwenda kukomboa mpango wa nuclear, wameuita hivyo. Yani sasa kwa sababu mazungumzo yamekana yameshindwa, yani mazungumzo kati ya Iran na Marekani hayawezi kufua dafu. Mlango bahari wa Hormuz hauwezi kufua dafu.
Nimeona jana Iran wametoa taarifa kwamba hawapo kwenye mazungumzo yoyote na Marekani.
Na Marekani. Haya, kule Bab el Mandeb Wahuthi wameanza kushambulia visima vya mafuta vya Saudia. Maana ni kwamba kule Bab el Mandeb meli hazipiti, mlango bahari wa Hormuz wameendelea kushikilia. Mazungumzo yanaenda yanarudi. Sasa hoja ilikuwepo ni kwamba tuende tukafanye ground invasion katika nchi ya Iran. Sasa ya ardhini.
Vita ya ardhini hiyo maana.
Sasa hebu fikiria, Iran ina watu milioni 90 nchi nzima. Jiji la Tehran lina watu zaidi ya milioni 10. Sasa unahitaji wanajeshi wangapi kwenda kuteka? Kwa sababu wanataka kwenda kuteka maeneo matatu, maeneo ya Fordo, Isfahan na Natanz, ambapo hivi katika nchi ya Iran inajulikana ni nuclear site. Kwa sababu lazima ufahamu Bwana Mtei, Iran nchi yao kila mji una identity, una utambulisho. Qom wanasema ni city of education, Shiraz masuala ya kihistoria, Isfahan masuala ya nuclear, Fordo nuclear. Sasa inatajwa kwamba ile nuclear imewekwa katika nini? Katika milima chini. Sasa tuende tufanyeje? Tukaikomboe nini?
Kaikomboe.
Sasa hichi kikao cha leo kati ya Netanyahu pamoja na Trump. Kumbuka Trump wa siku mbili zilizopita alionana na rais wa Lebanon kuhakikisha kwamba wanafanya ceasefire na Israeli anaondoka katika maeneo ya kusini ya Lebanon. Sasa je, ukiangalia historia pale ambapo Netanyahu alivutana na Trump, mawazo ya Trump yalibadilika. Kama ukifuatilia huu mzozo. Yaani pale ambapo Netanyahu alikutana na Trump, mawazo ya Trump yalifanyaje? Yalibadilika.
Badilika.
Na wengine wanasema kwamba yani kama Trump amekuwa kama kivutwa shati. Kwa sababu malengo yake kwani yeye Trump anatishiwa kiusalama? Trump kwani kuna anapakana labda na Iran? Hapana. Lakini ukiangalia huo ambao unaitwa usalama wa kimataifa na kufutwa kwa taifa la Israel imekuwa ni kati ya Israel pamoja na nchi ya Iran.
Na Irani
Sasa je, hichi kikao cha leo hakiwezi kumsababisha Trump akabadilika badilika mawazo kama vile ambavyo Netanyahu amekuwa akimuini, ili mwisho wa siku sasa aanzishe hiyo ground operation.
akabadilika.
Sasa lakini ukitazama kwa upande wa pili wanasema waache waje, kwa sababu Iran ni nchi ya milima. Unatakiwa upande milima uingie kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine.
Mwingine
Maana ni kwamba jiografia yao imekuwa ni silaha. Unajua kuna vita Bwana Mtei, mtu akiwa mlimani anakuwa na faida kuliko wewe.
ni rahisi sana.
Hata wewe ukiwa na silaha afu mwenzako labda na manati, yeye yupo maana anakuona wewe paka ukija upande milima inakuwa kwa hiyo sasa imekuwa ni hiyo debate kubwa kwamba okay, je, wanaweza kufanya ground operation?
Ila yupo mlimani.
Lakini ukitazama kwenye mitaa ya Tehran watu wameendelea kula bata na miji mbalimbali katika nchi ya Iran.
Naitwa George Kimbache wa Mwandege Mkuranga, yupo na sisi sambamba. Haya, asante sana. Asema Morning Express, leo tuko pamoja. Nimetega sikio. Haya, asante. Mwingine alituandikia ujumbe anasema uchambuzi makini sana. Anaitwa Mwalimu Omari, yupo Kaloleni Moshi. Lakini pia huyo anasema mchungu, wewe ni Google, Hija Mbago wa Kongowe Mzinga, tuko pamoja hadi mwisho.
Sasa hiyo hatuwezi kuongea na.
Hiyo alijadili.
Hatujadili. Unataka kusikiza uchambuzi wako wa chochote.
Pole ndugu zetu wa Kongo kwa kupatwa na janga la Ebola. Mungu awaponye na janga hilo, tunawatakia muwe na afya njema. Anaitwa Wesu Abdalla, yuko Mtui kutoka na Nyamba, Mtwara kule. Asanteni kwa kutufuatilia. Tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya wino mzito, na tayari Mwalimu Mengele yuko hapa kwa ajili yako.
Leo sasa nakuja kama nani? Mimi paka naogopa. Naona fimbo ni nyingi.
Tunarudi hapa.
EastAfricaRadio. 10 za maangamizi. Kipindi natoka Mbeya mimi.